Mradi wa umeme wa upepo wa De Aar uliopo katika jimbo la Northern Cape, Afrika Kusini, ni moja ya miradi muhimu iliyoanzishwa na China. Mradi huo uliozinduliwa mwaka 2017 na China Energy Investment Group kwa uwekezaji wa yuan bilioni 2.5, karibu dola milioni 345.3 za Marekani, umeonyesha athari kubwa katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kutumia mitambo 163 ya upepo yenye uwezo wa kuzalisha kilowati 244,500, mradi huo umekuwa ukizalisha takriban kilowati milioni 760 za umeme kila mwaka kwa kipindi cha miaka 7. Hii ni sawa na kuokoa tani 215,800 za makaa ya mawe na kupunguza tani 700,000 za hewa ya ukaa, huku ikikidhi mahitaji ya umeme ya takriban familia 300,000 za eneo hilo. Hadi Oktoba 2024, China ilikuwa imesaini hati 53 za makubaliano ya ushirikiano wa nchi za kanda ya kusini mwa dunia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na nchi 42 zinazoendelea. Zaidi ya miradi 100 imelenga kupunguza athari na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, huku zaidi ya miradi 300 ya ujenzi wa uwezo ikitekelezwa na kutoa mafunzo kwa watu zaidi ya 10,000 kutoka nchi zaidi ya 120.
Antigua and Barbuda needs access to affordable technologies, including renewable energy-based technologies like solar panels. We also need access to electric vehicles, which we understand that China is the market leader for, and also in improved building technology that is hurricane resilient and affordable for our small economy. So these are the important features, I think, for our South-South cooperation. We think China is a major player. We do see that your actions are actually greater than you promote. We are encouraged.
Wakati huo huo, changamoto za mabadiliko ya tabia nchi zinaendelea kusababisha athari kubwa duniani. Mwezi Novemba, shirika la hali ya hewa duniani lilieleza kwamba kuongezeka kwa joto kunachangia kuimarika kwa mzunguko wa maji, hali inayosababisha changamoto za ziada za maji kupita kiasi au uhaba wake kote duniani.
来看，今后应对气候变化最大的 几个挑战，第一呢 是 资金的 问题，第 二个挑战就是这个全球的 碳排放量 是越来越大。
Kutoka mtazamo wa kimataifa, changamoto kubwa zaidi katika kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi siku zijazo ni hizi: kwanza ni ufadhili, pili, ongezeko la uzalishaji wa kaboni duniani, na tatu, jinsi nchi zinazoendelea zinaweza kushirikiana kufanikisha maendeleo ya kijani na ya chini ya kaboni, yaani kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi huku zikiendelea kukuza uchumi wao.
第三个挑 战就是广大的发 展中 国家 如何 携起手来，共同 的绿 色发展、低碳发展。也就是说，在发展经济的同时，也去应对气候变化。